Kijiji akijui kwa habari ya sensa Tanzania. Tuwe wa kweli. Tanzania kila sehemu anaijua habari ya sensa. Kila sehemu serikali imejipanga vizuri, na natamani uelewe kwamba sio kwamba wasanii hawahamasishi, lakini namba ya wasanii ni wachache kuliko Watanzania. Kwa hiyo ukiangalia kwa ukubwa huo unaweza ukaona kama wasanii hawahamasishi. Lakini leo ninapozungumza hivi Shilole yuko sijui Manjombe huko, katika mambo yote anazungumza ni pamoja pia na sensa. Leo unasikia kuna watu sijui wako Mbeya. Juzi pale tulikuwa tunaona wakati akina Kidunda wako kule Songea wanamkalisha akina Katompa. Yakazungumzwa mambo ya sensa. Kwa hiyo sensa imeshazungumzwa karibu kila mahali, na mpaka kufika tarehe 23 hakuna mtu ambaye atakuwa hajui kuhusiana na story ya sensa. Umeelewa mwana wane? Kwa hiyo muhimu ni kwamba nyinyi wanahabari mtusaidie, mwache kidogo kwa huu wakati hizi story za mjini, tuambieni vitu serious, kwa sababu moja ya vitu pia vinavyopelekea hivi vitu visiende ni kwa sababu nyinyi kama waandishi wa habari, cheki mamaiki yalivyoja hapa, mnajishughulisha na vitu vyepesi vyepesi, mnaacha vitu vizito. Kwani msipo trend wiki mbili hizi kwenda tarehe 23 mtapungukiwa nini? Mmetrendisha story mwaka mzima, mnashindwa kutenga kamuda haka kwamba tuachane na hizi story. Kwa sababu fikiria, tunaongelea habari ya sensa, wewe unaenda kutafuta kihabari fulani ambacho ni kweli watu watakuwa busy kukiangalia, unatusaulisha kwa habari ya sensa. Kwa hiyo mimi nafikiri nyinyi wenyewe ni wazalendo, kwa sababu hii nchi ndio imewafanya muweko hapa. Haya mamaiki, tulikuwa hatuna vyombo vya habari vingi hivi kupata unazungumza na Makitu, na tulionaga kwenye vyombo vya habari vya nje huko, unajua tulikuwa tunajiuliza siku hizi mwanangu, je, huyu sijui ana TV yake inaitwa nini, huyu sijui wengine hata kodi TRA hamlipi kule wapi sijui nini TCC TCRA hamlipi, lakini bado unafanya kazi. Yaani wewe mwenyewe unajiamini kwamba unaona wamenikwepa kwepa, kumbe umesamehewa. Kwa hiyo na nyinyi kweni wazalendo, zungumzieni tarehe 23 ya kwamba tunaingia kwenye zoezi la sensa na tunahitaji watu wahakikishe wamehesabiwa, ili hata nyinyi mjue mmetrendisha namba ya watu wangapi, kwa sababu huo ndio ukweli, si ndio? Hivi saizi nikwambia mwanangu, una story unataka kuitrendisha ambayo hujui namba ya watu wako wa Tanzania, utajisifu nini? Yaani habari imeenda trending namba 1, walioitazama watu labda 20,000, wakati nchi na watu wangapi? Unaona, ushasema 60,000. Ndio haya ninayojaribu kukwambia. Kwa hiyo waandishi wa habari ni lazima muwe wazalendo wa kwanza kabisa kuhamasisha jamii yetu kushiriki kwenye zoezi la sensa. Achaneni na stories zinazo trend trend za mjini mjini za kuzungumzia mavazi, mapaja ya mtu, nani ameachwa, sijui nani. Kwa jinsi mnavyofanya kazi yenu kwa ufasaha wa kukeshaga mnazitafuta habari, mngekuwa mnakesha kutuambia habari ya sensa, kuwajulisha Tanzania kwa habari ya sensa. Nataka niwaambie hii zoezi la sensa litafanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100. Lakini pamoja na yote tunamwamini Mungu kwamba zoezi litafanikiwa, Watanzania watahesabiwa. Na tafadhali sana, hii ninayoongelea kuhusu sensa, najua mtakata hichi kipande mkiweke pembeni, mzungumzie vitu vyenu, kwa sababu najua mimi. Kwa hiyo nawasii tena, na nataka niwaambie, nawasii tena, yoyote atakayesubutu kukata hii story ya sensa aanze kuweka vipande vipande vingine tofauti na sensa. Acha nimshukuru Mungu, hamna kutoa mic. Baba, katika jina la Yesu, nimezungumza na waandishi wa habari kwa habari ya sensa na mambo mengine. Wana tabia ya kukata habari za kitaifa, wanaacha zile za kutrendisha. Mungu wangu, yoyote atakayesubutu kufanya hivyo, atakavyoenda kulipia TCRA ionekane kuna mwaka alikwepa, ifungwe jumla. Asante, nimeomba nikiamini katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Tunaendelea. Moja ya vitu ambavyo ningetamani kufahamu, of course watu wengi wanatamani kufahamu, kuna kampeni ambayo ulikuwa nayo enzi za uhai wa baba, ambao ulikuwa unaonekana unatembea barabarani ukiwa unahamasisha baadhi ya vitu.
Mimi nilikuwa sitembei barabarani, nilikuwa natembea kwenye miradi. Sema miradi, useme barabarani.
Kwenye miradi. This time around hatuzioni. Nini kinachoendelea?
Nafikiri ni wewe uangalii. Ngoja nikwambie. Kama ambavyo unasema tulikuwa tunaweza tulipita kwenye miradi kadhaa tulizungumza, lakini juzi tu yani ndio nimerudi mjini ambako nilikuwa nazungumzia miradi ambayo mama ameipiga kupitia miradi mbalimbali ya shule kwenye ile hela ambayo wengi wanasemaga ni hela ya COVID, hela ya COVID. Mimi nimewaambia watu kwenye miradi iliyopita, nimewaambia hii usiseme hela ya COVID, hebu semeni hii hela ya mama. Unajua sasa hivi tumekuwa na Watanzania wachache ambao wanajaribu kufanya hivi vitu kama vimetoka hewani, yani kama Mungu amevishusha. Leo tumepita kwenye mashule kadhaa, mashule shikizi hayakuwahi kuweko. Wanafunzi walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 5 kutafuta shule. Mama amewajengea hao watoto shule. Sasa hivi wanaenda. Tumepita zaidi ya mikoa 6. Juzi tu nimetoka kurejea hapa. Sasa tunapofikia kwenye mambo kama haya ni nyinyi hamyaelezei, ndio maana watu wanaona kama kuna vitu havifanyiki, lakini ukweli vitu vinafanyika na bado tunaendelea kuvizungumzia. Umenielewa kijana? Kwa hiyo kazi inaendelea.
Mtumishi, unafanya mambo mengi for this time.
Yeah.
Tunakuona kwenye mambo ya siasa, mambo ya dini pamoja na sanaa.
Yeah.
By the way, upande wa dini na upande wa siasa vinaingiliana vipi kwenye upande wako wa kazi?
Biblia inasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Umeelewa sijui mwana wani? Kwa hiyo kuna watu ni waoga tu wa vitu. Mungu amekupa brain inayoweza kufanya vitu vingi kuliko unachokifanya wewe kimoja. Na most of time wengi wanaofanyika kitu kamoja wanakuwaga maskini. Umenielewa? Kwa hiyo kama Mungu amekupa brain ya kutosha, Mungu anataka ufanye vitu vingi. Wewe unasema tu vitu viwili. Umesema nini na nini?
Mambo ya
Dini na siasa. Mimi nafanya vitu zaidi ya 20, vingine tu ni uvijui. Usiseme tu viwili. Vinafanya mimi nalima. Umenielewa mwana wani? Mimi ni mchungaji. Haya, umesema mambo ya siasa, sijui nini. Umeona msaidizi wangu ananiambia ratiba inaenda huko ndani na mimi najua humo ndani nasubiriwa naenda kutoa mada. Sio. Kwa hiyo nijaribu kuambia tu muelewe kwamba tumeumbiwa kufanya vitu vingi na usifanye kitu kimoja utafeli. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya church, mimi ni mchungaji, mimi nina kalama. Yaani uchungaji sio issue ya kuamua tu kesho nakuwa mchungaji. Si nyote mngeacha makamera muwe wachungaji.
Hivi unahisi kwa nini watu wengi hawakuamini kwenye upande huo?
Upande upi?
Upande wa uchungaji.
Hawaniamini? Mimi ni askofu naongoza makanisa zaidi ya matano nchi, mikoa mitano tuna makanisa ya Free Church. Zaidi ya yote ukija hapo head office Free Church tuna washirika zaidi ya 300. Hawaniamini wakina nani yani? Unajua mimi hapo tusielewe.
Still watu wengi ambao walikuona kwenye fani yako ya comedian, kuna wengine wanasema Masanja tu kwa sababu kuna watu wanaamini mtafutaji tu na sadaka nini vile.
Okay. Nataka watu waelewe hili neno kwa ufasaha sana. Tunapozungumzia mchungaji Masanja ni mchungaji wa aina yangu. Kuna watu wanataka niwe mimi kama mchungaji wao. Yaani wanione mimi navaa masuti labda ya mburuziko, natembea nimebana hivi mikono, ndio waniamini kama huyu ni mchungaji. Shida msije mkalogwa kunifananisha mimi na mchungaji wenu. Mwambieni mchungaji wenu afanane na mimi. Kwa nini nyinyi mnataka tu mimi nifanane na wachungaji wenu? Kwa nini wachungaji wenu wasifanane na mimi? Kwa hiyo huko ni upendeleo. Umeelewa? Ukiona mimi natofautiana na mchungaji wako, shida sio mimi, shida ni mchungaji wako hataki kufanana na mimi. Mwambie ni agonge jeans twendeni kazini. Kwa sababu ni hivi shida hivi ni hivi vitu, sio?
Sawa. Kuna kitu tunamaliza, kuna kitu kimoja watu wengi walipenda baada ya juzi kati kutokea kuna migogoro fulani ya imani na nini, ukaweza kutoa ufafanuzi kwamba je, mnataka watu wasiende kwamba kanisa labda kushuti na nini na nini.
Tunamaliza swali la mwisho.
Ulikuwa umemwelekeza Steven Nyerere. Kuna baadhi ya watu walienda negative na kuna baadhi ya watu walipenda point yako. Why Masanja aliamua kuelezea ile point?
Point yangu mimi ilikuwa ndogo tu. Well, kilichotokea kwenye mechi ya Simba, watu walioingia na msalaba, watu walioingia na jeneza, bila kujali ya kwamba waligusa imani tofauti. Point yangu mimi nilikuwa naongea na Steve kwa sababu Steve sisi bosi wetu kwenye tasnia ya sanaa. Nilikuwa namwambia Steve tuache hivi vitu waongee watu ambao sio wasanii, kwa sababu wakiongea ambao sio wasanii, ukumbuke tunapoataki hiyo waende kuomba msamaha, ni unaiataki sanaa kama sanaa kwanza. Sasa kwa ajili hiyo, kwa nini tusiache raia waongee? Kwa sababu kwanza isingepata nguvu. Lakini tunapoongea watu ambao tuko kwenye tasnia ni kuiataki hiyo sanaa yenyewe, kwa sababu leo haya wale madogo wameenda kuomba msamaha. Juzi Diamond sijui amefanya ngoma yake, kipande cha kanisani kimetakiwa kitolewe. Nani atakayeweza kuja kufanya hizi kazi tena kwenye makanisa? Kwa sababu kila mtu atafanya, kuna mtu atasema aha, alivyofanya hivi mikono ndio mchungaji wetu anafanyaga hivi, waombe msamaha, wataomba msamaha. Haya, utaenda uweke kola, mchungaji wetu anakaa kola ni kuchezea imani, aombe msamaha. Tutafanya hiyo sanaa yenyewe jamani. Kwa hiyo ndio maana point yangu ilikuwa hivi, jambo kama lile ni sawa sawa wakiongea watu baki. Sisi kama wasanii tuendelee kumuomba Mungu kwamba ili jambo lipite kwa amani, lipite kwa usalama na maisha yaendelee. Jamani, Mungu awabariki. Mna program ya kufanya kule. Unajua nyinyi ni mpo kazini hapa mlipo. Mimi nimekuja kwenye kazi kule ndani. Kwa hiyo nyinyi mnaona sawa sawa tu kwa sababu mnataka mkatete. Kumbukeni tu mambo ya sensa msikate tarehe 23. Na leo tunazindua hapa taasisi ya wananchi wazalendo Tanzania. Umeona hii?